Interpreter tonight is Meresha Owiti. Let's get you informed. Now, 5 people have been killed after a 4-story building under construction collapsed in Suneka area, Kisii County. The incident occurred this morning, with residents claiming the death toll may rise as rescue efforts continue. The building, which was still under construction, came crashing down, trapping an unknown number of people beneath the rubble. According to police and eyewitnesses, the victims include construction workers and nearby residents who were caught up in the collapse.
The structure, still in its early stages of development, collapsed unexpectedly, trapping construction workers and nearby residents beneath the rubble. So far, 5 lives have been lost, with 2 victims in critical condition at the ICU, while 3 others have been hospitalized with injuries.
Bwanangu alikuwa hapa ndani, alikuja kuchukua pesa yenye alileta matofali huku, ndio nisikia saizi eti hiyo ghorofa imeanguka.
Imesemekana ya kwamba alikuja hapa kuchukua pesa ambayo alifanyia kazi ya matofali ambayo alifanya kazi jana. So punde tu hiyo ghorofa ikaanguka.
Authorities suspect the use of substandard construction materials as a possible cause of the collapse, with probe launched to determine the exact cause of the collapse.
Hii nyumba haingeanguka kama ni nyumba ilikuwa imetengenezwa kwa njia iliyo kawaida. Ile material yenye imetumika hapa ni material duni.
Area leaders have condemned the incident, demanding action against those responsible.
Kisii County engineer yule anasimamia mambo ya majengo yote katika Kisii County. Kama alikuwa anakuja hapa anasupervise hii nyumba, anaona hiyo Y12 ndiyo inaendelea na anasaini kitabu, anaenda anachota yake, anaenda. Kwa hivyo yeye ndio tunataka tukae naye tumkalie ngumu, yeye atuelezee hii nyumba imeanguka kwa ajili ya nini.
Rescue efforts are ongoing at the site as teams work tirelessly to locate any survivors who may be still trapped beneath the debris. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Moving on, chaos erupted at a church service in Mwiki,